So tomorrow, come out in your thousands and millions. Let the streets swell, not with fear, but with courage, with conviction, with hope. And may it be written that on 25th June 2025, Kenya, the real Kenya, stood up.
Tulipeleka notification on Friday last week, waka decline, walikataa kuistamp. Basi tuka serve through court server na wakatuita leo kudiscuss about security na route ambayo tutatumia, na tunaambia public wasiogope, hii maandamano inafanyika Kenya nzima. Mombasa tuko tayari, tumejitayarisha na familia ya wale waliopoteza maisha yao, wale walioumia pia watatokea. Na mwenzangu amesema tutaanza na kanisani. Waliokufa Mombasa wakati wa Gen Z ni watu watatu, watu watatu, na status ya kesi yao mpaka sasa tumewauliza, wanasema iko kwa IPOA. Kwa hivyo polisi wamesema hao hawajui kuendelea nini, wanangojea IPOA itoe findings zao. Na tulifanya postmortem, tukachukua marisasi ikapelekwa ballistic, so hiyo wanaendelea huko. Lakini Wednesday tarehe 25 watu wajitokeze kimasumasu, watu wajitokeze kwa wingi, bila fujo, bila vurugu.
We have given them the notification and they have confirmed kwamba wamereceive na wametuassure ya kwamba watakuwa na sisi, lakini kuhakikisha tu ya kwamba kutakuwa na security. Ni jukumu letu tu kuwa notify wao ya kwamba tutakuwa na demonstration, na hilo tumefanya. So we are expecting kwamba hakutakuwa na confrontation yoyote na polisi.
Ni ile conduct ya our police officers. We've reminded them that tomorrow, on Wednesday, June 25th, we are calling to have or to not see masked police vehicles that are hidden number plates, as well as we've called on them to be proactive and to be tolerant.
That they are going to be a peaceful and well-coordinated protest, and should the goons be present during the demos, then we have reminded the police not to frustrate it, because as Kenyans, we are accorded the right to protest, the right to petition, and the right to demonstrate.
That big man there anajiita Ruto. That is the man we are looking for.
Ajiite hivyo ndo anaitwa.
Hivyo ndio anajiitanga hivyo Ruto. So tomorrow we are coming for him. He must get out of that State House because ni si tulimweka hapo and we still have the sovereign power kumtoa hapo. So sovereignty belongs to the people. That is Article 1 of the Constitution.
Many presidents have we had? We have had 3 presidents so far. He's the 4th president, isn't it? All of those presidents, none of them saw that it was fit to renovate the State House. But because he thinks that the State House is his home, which we are telling him it is not his home. Time is up. That's why he keeps on renovating, renovating, renovating. Time is up. He has had one whole year, one whole year to change. The last time we had protest, he said there's a problem with communication. 1 year later, what has he done? 1 year later, they are planning to kill us tomorrow. There was an expose yesterday at KTN. And how are you using our own taxes to come and kill us? Who do you think you are? Is it that we are praying different gods from you? Who do you think? Do you think the country belongs to you? And that is the problem. We are not our parents. And that is where you keep going wrong. We are not our parents. We are people who are educated. We are people who got the education of Kibaki. That's why we are not afraid of him. We have nothing to lose.
Nipe mbwekse, nipe mbwekse, nipe mbwekse. Weka jamo, weka jamo, nipe top shotter, nipe top shotter. We want to confirm to the people of Kakamega County ya kwamba kesho tutakuwa kwa streets. We shall be there. Na mapema ndo best. We want to say ya kwamba we are aware iko wanasiasa ambao wamepanga kutuma wahuni kuingia kwa maandamano yetu kesho. We want to tell you ya kwamba this is a peaceful march. Ya kwamba sisi tutakuwa na peaceful march in remembrance of our young sisters and brothers ambao walikufa last year. Na sisi tumesema this one will be very peaceful. Hatutaki kuona mtu anatumia hii maandamano to settle his or her political scores. Hii maandamano si ya mheshimiwa yoyote. Wewe kama ni mheshimiwa, kaa nyumbani, fanya kazi ambayo watu walikupigia kura. Tumejua mumepanga mikutano usiku Wa kuamkia jana na kuamkia leo, na tunajua pahali mnaenda kupangia tena leo usiku. Tutakuja hapo na salamu ya vijana itafika. I want to tell you ya kwamba you will not play around with our emotions as young people. Ati nyinyi mkuwe sijui kwa serikali, mkitoka mnataka kututumia sisi. Wakati mlikuwa kwa hiyo serikali, nyinyi mkiongea, mkikula, hamkuwa mnakula na sisi. Kesho mubebe maua ya wale watu wetu ambao walikufa, mubebe bendera, mjitokeze kwa wingi, na wale familia ambao watakuja kesho, kama mtakuwa na sadaka mtawapatia. Hao ni watu wetu. We shall remember and we want to condemn the killings ambazo zinafanyika and the abductions of young people who are only voicing their concerns about this country. We want to be given a chance to speak our minds as young people.
Kuna wale viongozi wamepanga na hata kuna wale wenye already wameunda WhatsApp groups na tunawajua na majina zao, si ati hatuwajui, tunawajua na hizo groups tuko ndani, na kuna vijana wetu wenzetu wako huko ndani wanatuambia kila kitu. So sisi tumeambia maskari watupatie ulinzi, hatuna vurugu, hatutatoa vurugu kesho, hatutaharibu mali ya mtu, hatutaingia kwa duka ya mtu. Sisi ni peaceful demonstration. Na kitu ingine yenye mwenzangu amesahau kukuambia, by saa 8 sharp tutakuwa tumemalizana na maandamano. Mtu yoyote mwenye anapatikana kwa maandamano kama saa 8 imepita, huyo ako na maneno yake, wakabiliane na yeye huko mwenyewe. Sisi maandamano yetu itakuwa very peaceful. Tutaandamana tuende pale pale wenzetu waliuliwa. Kuna mwenye aliuliwa pale Muliro Gardens, kuna mwenye aliuliwa pale kwa roundabout, alafu kuna huyo kijana Brayo Beba Beba aliuliwa pale Signature. Tutaenda hapo na bendera zetu na maua zetu. In fact tutakuwa na Bible, tutaomba, tutasoma Biblia zetu. Hatuna shida na mtu. Kitu tu tunaomba maskari waache kutumia nguvu kwetu. Sisi ni vijana na tuko na haki ya kuongea, tuko na haki ya kusema palipopote tumefinyiliwa.
Mahali tumefikia saa hii, vijana 63 wameuliwa Kenya mzima. Kakamega waliuawa vijana watatu, na vile tunaongea saa hii kuna wale wameuawa hatujui wako wapi. Sisi kama Wakenya tunaomba tafadhali, respect life, policemen of Kenya, respect life. Hata ikiwezekana muongeze kusoma mwaka ingine ndio muelewe kutunza maisha ya watu. Sisi tunalia kama Wakenya, tunaomba amani Kenya, na tunataka when we are talking to the government itusikize. We are rectifying the government, si ati tunawachokoza, tunawaambia wafanye kitu yenye itasaidia mwananchi.
Among the many things I said, the key takeaway is very simple. When a state abdicates its power over the monopoly of violence and donates it to goons in the sake of crowd control and protest control, that government is creating its own Frankenstein, and the same same people that they're empowering, wakiwa allow kuorganize na kujipanga, they are going to take over the state. We don't have to discuss much about that. Secondly, I think we need now a public amendment, or rather a bill kucontrol vile tunafanya protest, because the issues mazee zenye nasikia zinanikasirisha na zinanijaza gas vibaya sana. Nimesikia IG wa police akibonga. IG wa police amebonga na amedai aje? Amedai ati kesho tukienda hiyo protest tunafaa kumnotify to respect the laws of the country, blah blah blah, including akatuambia aje ati tusiprovoke police. Sasa pia sisi tuko na our own state pressure. Pressure yetu inasema hivi, police kesho msituprovoke walai. Hiyo kitu imefanya nifikirie tunafaa tukuwe na an act of parliament yenye ina guide how protest should be handled. How do you initiate a protest? Who are the participants in a protest? Because nimekuja kurealize that Article 37 itself is not enough to guide how people should be protesting. IG wa police amesema tusiprovoke police. So wakati huyu jamaa aliuawa on Friday last week, mwenye alipigwa risasi Friday last week, aliprovoke aje polisi na alikuwa amesimama ameshika mask? So inamaanisha kusimama kesho na kushika mask tu kwa street, hiyo ni kuprovoke polisi. Is that what that means?
What I will tell my Gen Z's brothers and sisters is to fight on, soldier on. It is not over until it's over. Tomorrow, commemorate your fallen soldiers in honor of your fallen soldiers.
Be present, be visible. A lot can be said, a lot might be done. But I urge you, I'm with you. On a scale of between 0 to 10, I'm with you at 11, supporting you 101%. Do it, make us proud. We are with you. I'm in support.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.